Sema, kwa nini nguvu za giza zinakutesa wakati umeokoka? Kwa nini nguvu za giza zinakutesa wakati umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kusoma kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6.
Tasoma kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau watoto wako.
Rudia tena.
Hosea 4 mstari wa 6, Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiuangalia huo mstari unaweza kusema kwamba Mungu alikuwa anaongea katika hali gani? Kwa sababu kuna kipindi Mungu akiongea, ukisoma Biblia unajua kabisa ana furaha. Kuna wakati mwingine ukisoma Biblia unakuta Mungu ana huzuni. Kuna wakati mwingine ukisoma Biblia unakuta Mungu akasirika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua wakati ninasoma Biblia Mungu yuko katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Hali aliyokuwa nao Mungu ni hali ya kuhuzunika. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Maana yake kuna kitu ambacho kinawaangamiza watu wake. Lakini hasemi kwa kukosa maombi, hasemi kwa kushindwa kufunga, anasema kwa kukosa maarifa. Sasa kama ni Agano Jipya, angeweza kusema hivi, kanisa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa, kama ni Agano Jipya. Kwa katika jamii yetu, katika hizi siku za mwisho, kitu kikubwa ambacho tunakikosa ni maarifa. Ngoja nikwambie, siku tukiwa tunafanya maombi hapa, nitatangaza siku ya maombi, watu watajaa mpaka kule nyuma nyuma. Lakini siku ya neno ni kawaida tu. Lakini siku ya maombi watu watajaa mpaka kule nyuma. Au kama Jumapili, si unaona Jumapili? Sio kwamba wanakosa maombi, wanakosa maarifa.
Maarifa ni taarifa sahihi. Andika hiyo. Maarifa ni taarifa sahihi juu ya kitu unachotaka kukifanya. Maarifa ni taarifa sahihi juu ya kitu unachotaka kukifanya. Sio tu taarifa, ni taarifa sahihi juu ya kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa mfano, namuomba mwimbaji mmoja leo, wakati unakuja kwenye ibada, si mlijiandaa kwa ajili ya kuabudu? Mike.
Ndiyo.
Ehe. Na mlijiandaa kwa nyimbo kama ngapi hivi?
Tulijiandaa kwa nyimbo 6.
Kwa nyimbo 6.
Ndiyo.
Umeona eh? Lengo la yeye kuja kwenye ibada, alijiandaa kwa ajili ya kuimba. Lakini ukimuuliza atakwambia kwamba hajajiandaa kwa ajili ya kuhubiri. Hebu hubiri tukusikie. Umeona eh? Anapata changamoto kwa sababu anaanza kufikiria mistari. Mstari gani ambao utakuja hapa? Kwa nini? Kwa sababu alijiandaa kuimba. Mimi ukiniambia niimbe ni changamoto, kwa sababu nimekuja nimejiandaa kwa ajili ya kufanyaje? Kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima yawe ni maarifa sahihi ya juu ya kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa mfano, unataka kumwombea mtu mwenye mizimu na hauna taarifa sahihi juu ya huyo mtu kwa habari ya mizimu yake. Utafika pale umwambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alafu unaacha. Au najua anaanguka chini, alafu anasema asante Yesu, anakwambia kafunguliwa neno. Lakini mizimu bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ziwe taarifa sahihi juu ya kitu ambacho unataka kukifanya. Sehemu yoyote ambayo hauna maarifa sahihi, ndipo hapo shetani anakushikia. Sehemu yoyote ambayo hauna taarifa sahihi, ndipo shetani anapokushikia. Sasa lazima ujiulize, kwa nini mtu awe na pepo wakati Yesu alishamfia msalabani na siku ya mwisho akisema imekwisha, lakini huyu mtu bado ana shida ya mapepo? Hata wakati mwingine tumeshaokoka, lakini bado inakuwa ni shida sana. Kwa nini? Na mimi najua paka baadhi ya mapastors, wahubiri wakubwa, wana shida kwenye nguvu za giza. Kwa nini hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa wapendwa? Kwa sababu ukimwangalia mtu ambaye hajaokoka, unaweza kumuona ana prosper tu, anafanikiwa kazini, anafanikiwa, na wewe uko hapo hapo kazini, lakini hauwezi kufanikiwa kwa sababu kuna nguvu za giza zimekukamata. Ni changamoto sana wewe umhubirie yule ambaye anafanikiwa, utamueleza nini? Sasa siku zote kuna 70% watu wote ambao wanafunguliwa kwa njia ya neno ni watu 70%. Lakini kuna watu 30% ambao wanafunguliwa kwa njia ya maombi. Ngoja nikwambie kitu. Siku zote tukiitisha maombi, watu wanakuja wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna demonstration of power, si ndio? Kuna vitu wakiviona wanaamini kabisa wanafunguliwa. Lakini watu wanaofunguliwa kwa njia ya maombi ni 30% tu.
70% wanafunguliwa kwa njia ya maarifa. Hata tukiwa hapa nikasema kwa jina la Yesu ninaamuru mizimu yote iondoke, nguvu zote za giza ziondoke, utaona kuna manifestation itakuja. Hizo nguvu za giza zitaaga, si ndio? Zitaaga, zitaondoka, lakini zitaenda kusubiria pale nje ya geti, kwa sababu haujui kwa nini hizo nguvu za giza zilikuvaa. Ufanye nini ili hizo nguvu za giza zisikuvae tena? Haujui. Kwa hiyo ukitoka tu nje ya geti, si yule mtumishi wanajua kwamba hata kufuata huko, kwa zitakuvaa tena. Na zikuvaa tena zinanongonezana, aise alishatutoa huyu, tuwaongeze wawili zaidi ili tuwe na nguvu. Wanakuja wawili zaidi. Kwa kama ulikuwa upati promotion, itafika kipindi na kazini utaondolewa. So wanakuja wawili zaidi. Lakini maarifa ambayo kikawaida tunasema ni neno la Mungu linakusaidia kujua kitu gani kimekufunga na ufanye nini ili hicho kitu kikutoke. Na ndio maana siku zote mimi huwa napenda sana nifundishe watu sana, alafu baadaye niwafanyie maombi. Lakini mimi huwa sipendi niwaombee watu alafu baadaye niwafundishe kidogo alafu niwaombee tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana neno la Mungu liwe hai kwako, kwa sababu neno la Mungu likishakuwa hai kwako utakuwa unajua nini unatakiwa kufanya, nini hutakiwi kufanya. Nasikiliza, nilikuwa naambia John siku moja, nikamwambia John, siku zote makanisa ya kinabii, makanisa ya nini? Ya kinabii, watoto waliomo kwenye hayo makanisa ya kinabii 80% hawajakuwa kiroho. Kwa nini hawajakuwa kiroho? Kwa sababu wanamtegemea pastor, wanamtegemea nabii awaeleze mambo yao. Na yule nabii hafundishi neno, akija tu, can I prophesy? Mbona mnijibu sasa, can I prophesy? Na unakuja unamwambia mtu, jina lako ni fulani, alafu huyo mtu anasema, jina lako ni fulani. Si ungeenda kumuuliza mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa hayo mengi sana ambayo hayafundishwi neno la Mungu, asilimia kubwa ya watu walio kwenye makanisa hawajakuwa kiroho. Kitu chochote kile lazima wamkimbilie nabii. Chochote, hata akiumwa na kichwa, mbio kwa nabii. Mtoto akiumwa, mbio kwa nabii. Kwa sababu hawajakuwa kiroho. Na yule nabii anatamani awe tegemeo lao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maarifa ni kitu cha msingi sana.
Na siku moja nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa na pastors, tulikuwa tunaenda kufundisha seminar. So akaniambia kwamba tule kidogo, tukishakula hapa ndo twende tukafundishe seminar. Nikamwambia sawa. Basi tukala. Tulivyokula nikasema kabla sijaingia huko kwenye seminar, wewe niende maliwatoni kidogo. Nikaingia chooni, nikapata haja ndogo. Nisikilize kwa makini. Nikapata haja ndogo. Natoka, kwanza wakati naingia ule mlango ukajifungua. Wa chooni hauna kitasa, ukajifungua. Nikaingia, nikashangaa. Nikapata haja ndogo pale. Sasa kutoka, mlango umefunga na papasa hamna kitasa. Simu yangu nimeiacha kwenye meza. Tuna dakika 20 ndo tuondoke twende kwenye seminar. Hapo ndani nimekaa dakika 15. Naangalia kama kuna kitasa chochote. Hakuna. Nikasema labda kama ambavyo niliingia, labda usikute wakati wa kutoka inabidi nifanye hivi. Nikarudi nyuma, afu nikataka kutoka. Haufunguki mlango. Dakika 15 zote simu yangu iko kule. Sasa nikasema sasa shughuli. Jasho limenitoka kwa sababu wazungu wanaenda na muda. Sasa kwa sababu jasho limenitoka, nikasema ngoja nifungue maji ninawe. Nikafungua yale maji, nikanawa, nikanawa, nilifunga maji, ule mlango ukafunguka. Nikatoka, nikarudi tena. Nikafungua yale maji, nilipofungua maji nikafunga, mlango ukafunguka. Nikasema aha, wewe ulijua? Kwa sababu sikuwa na maarifa. Kwa sababu sikuwa na nini? Na maarifa. Nilivyotoka pale akaniambia zilikuwa zimebaki dakika 20 tu, ngoja tuondoke. Nikamwambia ajui huyu kilichonitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tujifunze kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi, andika. Tafuta kujua asili ya ulipotokea. Asili ya ulipotokea. Chimbuko au asili inaweza kuchangia kwa ukubwa sana nguvu za giza kuwepo kwenye maisha yako.
Na hamna mtu yoyote ambaye hana asili. Kama huna asili, manake kuzaliwa. Kwa kwenye hilo chimbuko, kwenye hiyo asili, kuna uwezekano mkubwa sana ukasababisha kuwepo na nguvu za giza kwenye maisha yako. Nisomee kitabu cha Ezekiel. Ezekiel mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu ameuambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena huo mstari.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini sana. Sana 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 sana. Neno la Mungu lasema, neno la Mungu likanijia tena na kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Kanaani. Alafu hajaishia tu kusema nchi, anasema hivi, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano Mungu akiwa anaongea na mimi, sawa eh? Alafu aseme, mwanangu, asili ya kuzaliwa kwako ni Njombe. Baba yako anaitwa Kyando, mama yako anaitwa Luvanda. Muulize mwenzako, wewe asili ya kuzaliwa kwako ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumzia Mgogo, unajua asili yao ni wapi? Dodoma. Unapozungumzia Mchaga, unajua asili yao ni wapi? Kwa siku zote makabila huwa yana DNA. Siku zote makabila huwa yana DNA. Okay, ngoja nikuulize swali.
Kwa mfano, watu wenye hasira sana, si mnawajua eh? Ehe. Kwani umewajua? Asili yao. Kuna sehemu hapa Tanzania kuna wadada wa kazi wanatoka huko. Mimi sijataja. Yaani kuna sehemu wadada wa kazi ndio wanatoka huko. Kuna sehemu kwenye hii nchi watu kujisifia sifia. Yaani ukishaongea naye tu baadaye akitoka huyu ni kwa nini? Kwa sababu hayo makabila huwa yanabeba DNA. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote yakizibeba hizo DNA, DNA kwa Kiswahili ni nini? Vinasaba. Siku zote yakivibeba hivyo vinasaba, huwa yanahakikisha yanapeleka kwenye ile jamii inayozunguka. Ndio maana mtu unamfuata mtu akuta, asema mimi nawashangaa, kuna watu wanasema wanajisikia sana. Yaani mimi nashangaa wanajisikiaje wao? Kwa sababu mimi kama gari zuri ninalo, yeye mwenyewe anajisifia. Kama nyumba nzuri mimi ninayo. Yaani yeye mwenyewe hajijui kwamba anajisifia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingi sana ugonjwa wa kabila lako unakuwa hujui. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi kabila langu ni Mkinga, sawa eh? Huko nyuma inaonekana? Nyuma kabisa kule. Mnaona eh? Okay. Mimi ni Mkinga, sawa eh? Na kabila letu la Wakinga, mama katokea Ukinga na baba katokea Ukinga. Lakini baba ukoo wake ni Kyando. Sawa eh? Na mama ukoo wake ni Luvanda. Wote hao wakaja wakamzaa Sunbella. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja kwamba mimi ni Mkinga, katika ukoo wetu kuna ukoo wa kina Kyando na kuna ukoo wa kina Luvanda. Hao wawili wamenzaa mimi hapa. Lakini kuna vitu natakiwa kuvifikiria sana kwa umakini sana. Katika ukoo wa kina Kyando kuna laana gani? Umeelewa? Sasa mimi nitakuchorea vizuri hapa, na wewe kwako nataka uchore. Sawa eh? Katika ukoo wa kina Kyando, kitu cha kwanza ambacho kinatokea kwenye ukoo wa kina Kyando ni watu kuzaa nje ya ndoa. Hizo ni sehemu za laana. Baadaye tutafika kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Maana kwenye kila eneo kuna baraka na kuna kitu kingine, wanadharau isiyokuwa ya kawaida. Sasa nataka uchore huu mchoro kwako, sawa eh? Katika hivi vitu ambavyo navisema na wewe nataka uviandike sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe viandike, nitakuelezea vizuri baadaye. Andika upande wa baba yako kuna laana gani. Kitu kingine, kutokufanya vizuri kwenye masomo. Kutokufanya vizuri kwenye masomo. Sasa wewe andika kwenu nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana gani? Na kufundisha asili. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye hataandika, mimi sina prophetic, kwa hiyo nitakupiki wewe utuelezee. Wewe ambaye uandiki, nitakupiki wewe utuelezee. Sawa eh? Elezea kwa habari ya laana. Ukiangalia kwenye ukoo wenu, unahisi kuna kitu gani kinafanyika ambacho sio mpango wa Mungu? Upande wa mama. Sasa mamangu yuko hapa, changamoto. Walevi. Mtu akishakuwa kidogo anakuwa mlevi. Lakini kitu cha pili, wanaishi wanakufa na HIV. Nataka uandike upande wa mamako, upande wa babako. Sasa nisikilize kwa makini. Kama nimeokoka, nampenda Mungu na kuja kanisani siku zote, hivi vitu vitanikabili sana, kwa sababu vinatoka pande zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Vitakuwa vinanikabili sana. Inafika kipindi nitaanza kuhisi kwamba mbona natamani kama niwe na mtoto nje ya ndoa. Kuna kipindi fulani wakati tuko kanisa, kama miaka miwili hivi, wakati tuko kwenye kanisa, kuna watu wakazusha kwamba Sunbella ana mtoto Mbagala na mtoto anafanana kama yeye. Unajua mimi hata sikuwabishia, nilikuwa najua imetoka wapi. Nikamwambia Mungu, inawezekana unachokisema kiko rohoni, nisaidie niweze kufuta. Na akasema, yani Sunbella ana mtoto tena kibonge kama yeye. Kuna siku mtoto pale kanisani. Mimi nikajua kabisa hii imetoka huku. Umeelewa eh? Kuna possibility kabisa nikaona mtoto nje ya ndoa. Kwa sababu siku zote asili huwa inamvuta mtu. Hata ufanye nini itatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kutofanya vizuri kwenye masomo. Mimi wakati nasoma Makongo, kupita kidato kimoja kwenda kidato kingine ilikuwa ni lazima uwe na wastani wa 41.
Mimi nilikuwa nacheza 40.5. Walimu waki approximate pale, ana 41. Lakini kwa na 40 point ni acha tu. Kwa nini hiyo asili bado ilikuwa inanivuta? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nisinge simama wima kama Sunbella kujikomboa, hivi vitu vyote ningekuwa navyo. Vitu vyote ningekuwa navyo. Vitu vyote ningekuwa navyo. Sasa ngoja tuangalie strength, baraka, sawa? Tuangalie baraka, kwa sababu kuna laana, kuna baraka. Kwenye baraka, naomba nifutie. Baraka. Nisikize, pamoja na kwamba tunapataga shida kwenye kusoma, lakini tukifika juu kuna kitu huwa kinatokea, huwaga tunakuwa matajiri. Hiyo haiko kwenye wokovu. Sio, umeelewa? Haiko kwenye wokovu. Kuna kuwa na changamoto sana, na ndio hivyo hivyo walivyo Wakinga. Si mnasikia Wakinga waliopo Kariakoo? Dadangu hapa anamkinga, anajua. Wakinga waliopo Kariakoo unakuta hajui chochote. Hata fomu anajaziwa, lakini anaenda China na kurudi. Anakuja na makontena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika unavyoandika, andika pia na baraka ulizonazo kwenye upande wako wa baba. Kitu chochote ambacho unakiona ni baraka upande wa babako. Kuna watu waandiki maana yake hawana baraka. Upande wa baba pia viongozi. Mara chache sana kwa upande wa baba ukakuta mtu yuko chini ya mtu. Mara nyingi yuko juu ya watu. Ushawishi. Kuna ushawishi mkubwa sana upande wa baba yangu. Ndio maana hata sasa hivi mimi nawashawishi nyinyi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upande wa mama, wavumilivu sana. Hiyo ni strength walionayo. Ndani yao wote wana kitu cha ualimu. Wote, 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 wote wana kitu cha ualimu. Ndio maana hata mimi ni mwalimu. Kwa andika strength upande wa babako na strength upande wa mama yako. Sawa eh? Wangapi wameandika hivyo vitu? Wameandika laana na wameandika strength. Tawasimamisha watu wanne tu. Siwasimamishi kwa sababu nataka kuwasimamisha, ila wewe simama tu. Karibu. Mic haifanyi kazi au haijawasha? Inawezekana huna maarifa ya kuwasha.
Nianze laana au baraka?
Anza laana, anza laana.
Kwa upande wa baba, laana ambayo ipo ni gonjwa la HIV. Pia kuna ulevi ndani yao, lakini pia kuna ugomvi, makasiriko na umalaya.
Upande wa baba.
Upande wa baba huo. Upande wa mama vile vile kuna Magonjwa ya kansa. Lakini pia kuna ulevi, pia kuna umalaya ndani yao.
Kwa kuna malaya kwa mama na kwa baba. Watoto sasa hapo.
Lakini pia kuna kuzaa nje ya upande wa mama kuna kuzaa nje ya ndoa.
Umeona eh? Pelekee dada pale.
Kwa upande wa mama, laana, kuzaa nje ya ndoa, kutokudumu kwenye ndoa, alafu maskini na kukataliwa.
Upande wa mama.
Yeah. Upande wa baba, ulevi, kutokudumu kwenye ndoa, alafu mitara, ndoa za mitara. Ninahamia kwenye baraka.
Okay.
Kwa upande wa mama kuna uongozi, kuna utajiri, na kuna vipawa. Kwa upande wa baba pia kuna kufanikiwa kupitia elimu, alafu kuna utajiri na kuna ukuu.
Labda nikuulize swali. Katika hizo laana, sawa eh? Kuna nafasi, kuna namna fulani labda wewe mwenyewe unajiona kwenye upande wa laana labda.
Yeah, yes. Najiona sana tu.
Na upande wa baraka.
Yeah, na kwa upande wa baraka pia naziona.
Sasa unaona eh? Manake kama hautasimama na ukiwa na maarifa, ni ngumu sana Sunbella ukaweza kuvipinga vitu vinavyotokea kwenye upande wa babako, especially laana. Kama una maarifa, nisikilize. Maarifa sio kusema navunja nakataa. Unaweza ukasema navunja nakataa afu kesho kama mzinzi. Nitakufundisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Karibu dada.
Kwa laana upande wa baba, vifo kabla ya muda, umaskini, kuzaa nje ya ndoa na magomvi baina ya ndugu. Na kwa upande wa mama, laana, umaskini hasa kwa watoto wa kike, ugomvi baina ya ndugu, vifo kabla ya muda, hizo ndo laana.
Kwa mfano hizo laana tu, sawa. Kuna vitu ambavyo umeanza kuvichukua.
Kwanza kwa upande wa baba, mimi mwenyewe ni mtoto wa nje ya ndoa.
Unaona?
Alafu magomvi baina ya ndugu, ni kweli kuna ugomvi. Yaani hata sisi tuna ugomvi baina ya ndugu. Yaani hamwezi kukaa mkaelewana.
Okay. Tumalizie na kaka wa mwisho pale.
Kwa habari ya laana, ubinafsi, kulogwa,
Kunogwa. Kunogwa ni nini?
kulogwa, yani uchawi.
Aha, uchawi. Watu nyie mnaloga au mnalogwa?
Tunalogwa sana. Ulevi na tamaa ya ardhi, magomvi ya ardhi, upande wa baba huo, na kuzaa watoto mama tofauti tofauti. Upande wa mama, ubinafsi, matambiko na kwenda kwa waganga.
Hiyo ya kuzaa watoto nje tofauti tofauti, kuna namna umewahi kuona inafanya kazi kwako?
Ni kweli, hata mimi na watoto wawili, mama tofauti tofauti.
Umeona eh? Hivi vitu kwa mfano, unaweza ukawa unaomba, lakini ukitoka tu hapa unakuwa na mama mmoja hivi. Akishamaliza kujifungua unakuja kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote asili huwa inamvuta mtu.
Sasa kuna mapepo maalum ambayo yanakaa kwenye hiyo asili, yanakaa kwenye DNA, yanahakikisha kwamba mtu yoyote kwenye ukoo wake afanye kitu chochote kile, lazima awe kama hao. Kwa mfano pepo la umaskini, ukiangalia kote nyumbani kwenu ni maskini, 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 maskini. Jua kabisa hata wewe usipoangalia utaenda kuwa maskini, kwa sababu kuna huyo pepo amekaa juu ya ukoo, anahakikisha watu wote wanakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kwa kitabu cha, nafikiri na muda, kitabu cha Kutoka. Nataka nikuelezee kitu ambacho alikipata Musa, sawa eh? Na namna ambavyo kilikuwa kimetokea. Kilitokea wapi? Na hicho kitu kilitokea kabla hajaitwa kwa mtumishi wa Mungu na kikatokea baada ya kuitwa mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu mmoja nyumba ya Lawi aliondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Rudia tena.
Kutoka sura 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili nasema hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa binti mmoja wa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Mstari wa pili. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Kitu cha msingi sana unachotakiwa kuchukua hapo ni Lawi, kabila la mtu mmoja wa kabila la Lawi akaenda akaoa, labda mtu mmoja wa kabila la Wachaga akaenda akaoa Mchaga. Umeelewa eh? Mtu mmoja wa Mkinga akaenda akaoa Mkinga. Kwa Lawi ilikuwa ni kabila. Sawa eh? Nataka uchukue hicho Lawi. Nini kilichotokea? Maana hapo alikuwa anaongelewa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa huo mlango wa pili mstari wa 11 mpaka 15.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 15. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri akimpiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao akapata habari, akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Musa alikuwepo nyumbani kwa Farao, akaona watu wanapigana, akawafata, akataka kuwaua. Mstari wa 12, basi akatazama huko na huko, na alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Kwa hiyo swali la kujiuliza, Musa alikuwa na hasira. Kwa nini asiwatenganishe? Kwa nini asiwaamulie? Alipomwona Misri anapigana na Mwebrania, kuna kitu kikazalika ndani yake. Akasema haiwezekani, lazima nimuue. Biblia inasema akampiga, alafu akamfukia chini ya mchanga. Swali la kujiuliza, hizi hasira za Musa zilitoka wapi? Hata sisi hapa tukikuta watu wanagombana hapa, si unaenda kuamulia, si ndio? Hata ukimkuta ndugu yako anapigwa, unamwamulia. Lakini wewe ukaenda ukamuua. Sio tu ukamuua, ukamficha chini ya mchanga. Maana yake ulifukua mchanga, ukamfukia huko chini, ukafukia. Hizo hasira alizitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mstari wa 13, akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Mstari wa 14, yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Mstari wa 15, basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Wamidian, akaketi karibu na kisima. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza kusema kwamba labda wakati huo Musa alikuwa hajakutana na Mungu, si ndio? Labda kipindi hicho ulikuwa bado hujaokoka. Nilikuwa na mtoto mmoja kabla sijaingia kwenye ndoa, kabla sijaingia kwenye wokovu. Lakini sasa hivi naingia kwenye wokovu, sitapata mtoto mwingine. Musa alikuwa anajua kabisa yamkini labda ameua kwa sababu alikuwa hajakutana na Mungu. Lakini labda atakapokutana na Mungu vitu vitakuwa smooth. Nikuulize swali moja. Mbona wewe mambo yako yako vile vile kabla na baada? Kuna wakati mwingine ukafikiria kwamba nikiokoka vitu vitakaa vizuri, lakini baada ya kuokoka ukaanza kuona mbona vitu bado viko vile vile, na ukasema nitampiga mtu anayesema tambarare kwa Yesu. Mbona mimi sioni tambarare? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu hicho hicho Musa akaenda akaitwa na Mungu kwenye kile kichaka kinachowaka moto, akaambiwa awafuate wana wa Israeli awatoe kwa Farao. Kwa hiyo alipowatoa Misri akakaa nao kwenye mlima Sinai. Sasa akiwa kwenye mlima Sinai akaambiwa na Mungu aende kwenye mlima sasa ili akachukue amri 10 za nani? Za Mungu. Sasa akiwa juu kwenye ule mlima, Mungu anamwambia, sikiliza Musa, wana wa Israeli sasa hivi wanamwabudu Mungu ambaye sio mimi, wana Mungu wao. Kwa Musa akatubu kwa Mungu kwamba Mungu asamehe, maana hawajui wafanyaje walitendalo. Mungu akamsikiza Musa, akamwambia sasa Musa, ni wakati wako wa kushuka chini. Alipokuwa anashuka chini, akaanza kusikia sauti kama za vita. Sasa Musa, Mungu ni nini hicho? Anambia ndio wenzako hivyo wanamwabudu Mungu wao. Sasa Kutoka 32:11 mpaka 12.
Kitabu cha Kutoka sura 32 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 11 hata wa 12.
12. Musa akati anatubu kwa habari ya wana wa Israeli.
Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watoto wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu, ili wapate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu Bwana, Mungu anakaa anamsikiza Musa. Ona anavyosema Mungu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri unena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu, ili wapate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Anamwambia Bwana, geuka katika hasira yako kali. Musa anamwambia Mungu, geuka katika hasira yako. Maana Musa alikuwa anajua Mungu ana hasira kali. Alafu anasema hivi, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mungu akana mwangalia Musa, anamdekishia, anaambia huyu anajua au? Mungu akasema haina shida, nimegairi, sitawaua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anashuka chini. Wakati anashuka chini akasikia watu wakiimba, wana sanamu ya ndama ya shaba. Musa ghafla akasikia hasira. Kumbuka amemwambia Mungu aache hasira. Kama Mungu aache hasira, yeye Musa akashikwa na hasira. Ona kitu alichokifanya Musa. Musa, Kutoka 32 mstari wa 20.
Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 20. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akanyunyizia juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli.
Imagine. Akaitoa ile ndama walioifanya. Na Musa anafanya mwenyewe, akaitoa ile ndama. Akaona ngoja. Akaichukua ile ndama, akaichoma moto. Watu wanamuuliza, nini tena kinachotokea? Alipoichoma moto, akaisagasaga. Watu wanashangaa. Akachukua maji, akamwagia. Akaambia kila mtu panga mstari. Musa akiongea ameongea. Aba mmoja mmoja unapita hapo. Unashika unakula na nitahakikisha umemeza. Kila mtu akawa anapita. Anameza yule ndama wa shaba. Imagine. Huyo huyo Musa alimwambia Mungu, kwa nini una hasira? Kabla hajamtumikia Mungu aliua mtu. Wakati akiwa anamtumikia Mungu amemangusha ndama, kamchoma, amewaambia Wanaisraeli wote wapite, wanakula mmoja baada ya mwingine. Swali la kujiuliza, hizo hasira alizitoa wapi? Leo tunalenga nani moja tu, pointi moja tu, chimbuko la asili yako ni wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sababu za hasira yake zilitokea kwa mababu zake. Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, Mwanzo 34 mlango wa kwanza mpaka Mwanzo 34 1 mpaka 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 34 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Muhivi, mkuu wa nchi, akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyo msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Dina alikuwa ni binti wa Yakobo. Kwa huyo Shekemu akampenda, akambikiri, na moyo wake ukawa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaka zake na Dina walipokuja wakawa na hasira sana. Kwa nini huyo Shekemu kambikiri Dina? Wakawa na hasira mno, hasira isiyokuwa kawaida. Sasa kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba watu wote ambao wametahiriwa, ndio Mungu alichomwambia Ibrahimu kwamba make sure watu wote ambao wametahiriwa ndio watakuwa watoto wako. Umeelewa eh? Sasa huyo Shekemu alikuwa kambikiri Dina bila yeye kutahiriwa. Kwa hiyo wakaja wakamwambia kwamba sikilizeni, sawa, tumekubali. Kitu ambacho mtatakiwa kufanya, tutawaachia Dina awe kwenu. Lakini jambo moja, tunataka watu wote mtahiriwe. Wakamwambia haina shida, kama ni hivyo tu, haina shida. Basi ikafanyika tohara kwa watu wote wa kiume. Sasa jamaa wakawa wanafikiria, wanaangalia sasa, imepita Siku ya kwanza, imepita siku ya pili, ilivyofika siku ya tatu, watoto wa Yakobo, mmoja anaitwa Simeon, mwingine anaitwa nani? Lawi. Wakajua sasa hivi kwa sababu ya ile tohara, watoto wote wa kiume watakuwa wanatembea mguu mbele mguu nyuma. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kwenda kuwaua Simeon na Lawi. Kwa hiyo Simeon na Lawi wakashika visu, wakaenda wakawapiga watu wote wale, wakawaua watu wote wale. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Simeoni na kumbuka nilikwambia ukoo wa nani mwanzoni pale. Sasa ikafika kipindi Yakobo akawa anagawa baraka kwa watoto wake. Anagawa baraka, anagawa na laana. Kwa akawa ameita watoto wake wote. Sasa nini alichokisema kwa Simeon na Lawi? Mwanzo wa 49 mstari wa kwanza.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Sasa mstari wa 40, mlango wa 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. Msome.
Mstari wa 5. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mishipa ya ng'ombe. Mishipa ya ng'ombe tuielezewa huko ndani. Ghadhabu yao ilaaniwe. Yakobo anawalaani Simeon na Lawi. Anasema hao walishawahi kuua mtu, walishawahi kukata mishipa ya ng'ombe. Kwa hao ghadhabu yao mimi nasema walaaniwe. Yakobo kaachia hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nani na nani? Simeon na Lawi. Nakumbuka Musa katoka kwenye ukoo wa Simeon na katoka kwenye ukoo wa Lawi. Kwa utakuja kuona Musa naye ile changamoto ya kuua, ile changamoto ya hasira alikuwa nayo. Asili ya unakotokea. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana kama kwenu kuna asili ya watu kuwa wenda wazimu, basi na wewe utaenda kuwa mwenda wazimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa sababu huwa kunakuwa na mapepo, na hayo mapepo huwa yanaitwa mizimu. Sio mapepo ya kawaida, ni mizimu inayosimamia ukoo. Na ndio maana ukijiangalia utakuja kugundua kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwepo kwa wazazi wako na wewe viko kwako. Angalia vitu ambavyo vilikuwa kwa baba yako, angalia vitu ambavyo vimetokea kwa mama yako, utakuja kugundua kuna vitu ambavyo unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa hasira zake zilitokana huko. Yakobo alitoa ile laana. Na tazama, hiyo laana ilipita kwa vizazi vitano, kwa vizazi vinne. Lawi, Kohathi, Amrani ndo akaja kumzaa Moses. Vizazi vingapi? Sasa unajua changamoto iliyopo sasa hivi wapendwa ni kwamba watu wanafikiri kwamba kila kitu ni kipya. Tazama, amekuwa mapya. Nisikilize, mtu ana roho, ana nafsi na ana mwili. Kitu ambacho shetani amekishikilia sana sio roho yako, sio roho yako. Hata ukifa sasa hivi utaenda mbinguni. Lakini kitu ambacho shetani kakishikilia sana ni nafsi yako. Kwa sababu kwenye nafsi kuna kila kitu. Kuna tabia, kuna akili, kuna emotion. Kwa hapo ndo kakaa. Na akikaa hapo kwenye nafsi, vitu vitakuja kutoka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya ulipozaliwa. Na kila mtu ana hiyo asili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wala haina shida. Nitaendelea kukufundisha tu, sawa eh? Uweze kujua utatokaje tokaje. Sababu sasa hivi najua una picha ya vitu ambavyo vinatokea kwenu huko. Na kuna vitu umeshaviona na kuna vitu unategemea kuviona. Lakini nitafanyaje niweze kutoka hapo? Ishu kubwa ni maarifa. Sasa hayo maarifa utayapataje? Tutaendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wangu mmoja yuko chuo. Kwao wana mabinti 6 na yeye ni wa 6. Binti wa kwanza kazaa, alivyozaa akaolewa. Binti wa pili kazaa, alivyozaa akaolewa. Wote watano wamepitia njia hiyo hiyo. Na hata mamao alizaa ndo akafanya akaolewa. Nikamwambia ndugu, make sure haufungui huo mlango. Nilipokuwepo Mwanza, kanipigia simu kwa baba, nina mimba.
Watahakikisha unapitia changamoto ile ile. Na wao sikuolewa sio hao hao wanaozaa nao ndio wanaoa. Lakini lazima ufanyaje? Uzae. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mwenzako mwambie chimbuko lako ni nini? Naambia na laana zenu zikoje? Kuna mtu anasema za moto. Tusimame. Leo tulikuwa tumeenda na pointi hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Juma ijayo tutaingia kwenye hiyo pointi ya pili. Na kufundisha vinakufaa eh? Yes. Sie tuje tusikize kwanza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka maombi tuache kwanza. Tutakapotangaza tu siku ya maombi watajaa. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa sababu ya haya maarifa ambayo unatufundisha. Asante Mungu kwa sababu najua kuna kitu ambacho nakifanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Umetukumbusha vitu vingi sana. Kuangalia laana ambazo zipo kwa upande wa baba, kuangalia baraka ambazo ziko upande wa baba na upande wa mama pia. Baraka zote ambazo ziko upande wa baba na upande wa mama, ukatusaidie tuka inherit kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, tukadhirithi hizo baraka na vitu vyote ambavyo ni laana. Baba, kwa jinsi unavyotufundisha tukajitenge navyo, tukajitenge navyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini, tuseme amen. Amen.